Na serikali imewataka walimu wa shule za msingi sekondari mkoani Mwanza kuchukua mikopo yenye tija katika taasisi za fedha ili waweze kujikwamua kiuchumi kwa kuanzisha miradi ya ujasiriamali. Huyu hapa Henry Kavirondo, yeye anatupasha kutoka huko jijini Mwanza.
Jamani, huwezi kukopa kwa ajili ya mchango wa kitchen party, send off na harusi. Hakuna mkopo wa aina hiyo, ndugu zangu.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ametoa rai hiyo katika kongamano la walimu wa mkoa wa Mwanza lililoandaliwa na benki ya NMB baada ya kubaini kuwa watu wengi huchukua mikopo kwa ajili ya shughuli za anasa.
Lakini utaratibu wetu wa kutaka kuonekana, kila mtu kuonekana anazo, wakati wengi hatuna. Unaenda unafoka kwenye vikao pale, wanasema huyu kiboko, kumbe umetoka kwenye mkopo wa NMB. Utalipaje? Alafu tatizo ni hilo, tuna mikopo mingi lakini hali zetu hazionyeshi kuboreka. Kopa kalipie school fees.
Katika kongamano hilo, mkuu wa idara ya wateja binafsi wa benki ya NMB Boma Rabala amesema kati ya Watanzania milioni 50 ni asilimia 15 tu ndio wenye akaunti za benki, hivyo mwamko wa ufunguaji wa akaunti kwa Watanzania bado unahitajika ili kujiwekea akiba.
Dhumuni kubwa la sisi kufanya kongamano hili na walimu ni kwanza kuwa karibu, kuonyesha kwamba tuko nao karibu. Tunaamini kwamba wana mchango mkubwa kwetu na sisi tuna mchango mkubwa kwao, na kuweza kupata mrejesho wa je, bidhaa tunazowapa zinawastahili? Je, wanaamini kuna mabadiliko ambayo ni ya muhimu tunaweza tukayafanya dhidi yao? Hapa ni namna nzuri kabisa ya kuweza kupata maoni yao na kujaribu kuhakikisha kwamba huduma zetu tunazozitoa zinaendelea kuwasaidia.
Baada ya walimu hao 300 kukutanishwa, matarajio ya benki ya NMB ni kwamba walimu hao watasaidia kufikisha elimu waliyoipata kwa wenzao ili kuongeza mwamko wa ufunguaji wa akaunti katika benki hiyo kama njia ya kujiwekea akiba. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.